Mama aliyokuwa ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12 akasema moyoni mwake, nikigusa tu pindo lake nitaponywa ugonjwa wangu. Miaka 12 niliyotokwa damu itabaki historia. Miaka 12 niliyotokwa damu itabaki ni ushuhuda. Miaka 12 ya aibu, miaka 12 ya kutokushiriki chochote kwenye jamii, miaka 12 ya kuchekwa itabaki historia. Akasema, nimesikia habari za huyo mtu ya kwamba anabariki, ya kwamba anaokoa, ya kwamba anaponya, ya kwamba alimbariki. Alimbariki Ibrahimu, akambariki na Sara, na hata Yabesi akambariki pia. Najua anaweza kunibariki na mimi, atanifanya niinuke tena, nisimame tena, nisahau aibu ya miaka 12 niliyoipata kwenye maisha yangu. Nitasimama na kumshangilia Bwana. Nitasema huyu ndiye Bwana niliyemsubiri kwenye maisha yangu. Hakika amenikumbuka, amezichukua taabu zangu, ameyachukua magonjwa yake, kwa maana kwa kupigwa kwetu sisi tumepona. Nikwambie tu mtu wa Mungu, haijalishi unapita kwenye mazingira gani, yawe magumu kiasi gani, usiseme na kufa, usiseme na filisika, usiseme nitaachika, usiseme nitakwama. Ukisema nimekwama, umesaini hati ya kukwama. Yesu Kristo akawaambia wale watu, kwa nini kunitafuta mimi kwa marungu na mapanga? Mbona nalikuwa na nyinyi katika hekalu hamkunifanya chochote? Lakini sasa ni saa yenu. Aliposema tu sasa ni saa yenu, wamelala chini. Aliposema tu sasa ni saa yenu, wakasema he, ni saa yetu, ni saa yetu. Akawa amesaini hati ya kifo yeye mwenyewe.